Kitabu cha Daniel.
Kitabu cha Daniel sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu tutaluka hapo wa 4 mpaka 6 koma hadi 20. Neno la Mungu linasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Amedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel, kwa kuvisoma vitabu.
Unasikia point? Watu wenye hekima katika dunia, watu wenye roho wa Mungu, watu wenye kumcha Mungu hawakai kama mbumbumbu. Changamoto iliyopo kwa wachungaji wa leo, changamoto iliyopo kwa manabii wa leo, changamoto iliyopo kwa Wakristo wa leo, changamoto iliyopo kwa viongozi wa nchi wa leo, changamoto iliyopo kwa maaskofu wa leo ni kutokuwa tayari kusoma Biblia na kufata neno la Mungu. Wanatumia mazoea. Kwa sababu umeenda chuo cha Biblia, umefundishwa theolojia, unafikiri ndio inaweza ikaponya watu. Theolojia haiwezi ponya watu.
Kweli.
Theolojia haiwezi kuponya kanisa.
Mm.
Vyuo tunavyosoma haviwezi kuponya taifa.
Kweli.
Vyuo tunavyosoma na vyeo tulivyo navyo haviwezi kuponya kanisa la Bwana.
Kweli.
Amen.
Haviwezi ondoa dhambi. Elimu zetu haziwezi kuondoa dhambi. Nafasi zetu haziwezi ondoa dhambi. Haziwezi kuponya. Inahitaji hekima ya Mungu kwa kuwa makinifu kusoma neno na kupambanua kwa kujua majira yaliyopita, majira yaliyopita, majira yaliyopo yametabiriwa vipi, majira yanayokuja ni yapi. Danieli kama mtumishi wa Mungu, kwa hekima aliyojaliwa na Bwana, alipata kuvisoma vitabu, akajua majira yaliyopita kabla yake yalitabiri nini, majira yaliyopo ni anasema nini, na ni kipi kinachohitajika kufanya.
Mm. Mm.
Hao ndio watumishi wa Mungu waadilifu wanaohitajika katika kujenga mwili wa Kristo na kuleta uponyaji wa taifa, uponyaji wa kanisa, uponyaji wa familia, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa watu wa Mungu.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Haihitajiki uvivu tena. Na upasi kusoma Bible, upasi kusoma Biblia kwa kujiridhisha tu, kutafuta vimaandiko fulani tu vya kutia moyo.
Kweli.
Unapaswa usome katika hekima na mashauri ya Roho Mtakatifu, utafute kujua majira na wakati. Majira yaliyopita yananena nini kiunabii, majira yaliyopo ni yapi, majira yanayokuja ni yapi, ili uweze kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Wengi ndio maana leo kuna manabii wa uongo, ndio maana leo kuna makanisa ya uongo, ndio maana leo kuna watumishi na wachungaji wa uongo, kwa sababu hawako tayari kumsikiliza Mungu, wanasikiliza matakwa na mapokeo ya wanadamu. Ole wako mchungaji, ole wako nabii, ole wako askofu, ole wako mtu yoyote ambaye huko tayari kusikia sauti ya Bwana. Wakati ghadhabu ya Mungu inapowaka juu ya taifa, hautosalimika. Na kwambia iliyo kweli, utaangamia wewe na nyumba ya baba yako. Kumbuka habari za Eli. Eli alikuwa ni kuhani wa Bwana, lakini kwa kuwa hakuwa tayari kushughulikia uovu wake na nyumba yake, aliangamia na jina lake likafutwa kabisa. Naomba endelea kusoma.
Mstari wa pili. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu.
Ndio. Unaona point? Akisoma akafahamu kwa Roho Mtakatifu neno la Bwana lililomjilia nabii akitabiri kwa habari ya ukiwa wa Yerusalemu. Je, leo manabii wametabiri mara ngapi kwa habari ya mapigo ya nchi, kwa habari ya taifa? Na ni kwa sababu gani?
Yote yameandikwa kwenye Biblia. Tuko sawa? Tunachukua hatua gani kizazi hiki? Sisi leo watu hamtaki kujua. Isubiri ghadhabu ya Mungu inayokuja. Isubiri parapanda itakapolia, ndio utapata kuelewa ukweli. Enda kusoma.
Anasema yani miaka 70. Mstari wa 3. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu.
Alipogundua ukiwa wa Yerusalemu na kutekwa kwao nyara na utumwa wa miaka 70, alichukua nini? Alichukua maamuzi gani? Alisema sema tu. Aliwaambia watu tu. Alimwelekezea Bwana uso. Sema alimwelekezea Bwana uso.
Alimwelekezea Bwana uso.
Na kutubu. Na kuomba. Na kuomboleza. Tunapoisikia sauti ya Bwana, tunapaswa tuelekeze Bwana uso, tutubu, tuombe na kuomboleza. Ndio wajibu wetu kama kanisa. Tuko sawa? Enda kusoma.
Ili kutaka maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Anasema akamwelekezea Bwana uso kutaka dua na rehema kwa Bwana akiwa amefunga. Ndio maana tumefunga, si ndio? Akavaa magunia, tumevaa magunia. Amina. Yeye alipaka mpaka majivu. Amina. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maombolezo yanayokuja tunapaka majivu.
Amen.
Lakini baba niulize, alijuaje haya?
Kwa sababu Roho wa Mungu yupo. Huwezi kutembea na Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu alimfunulia kwa sababu alikuwa na hekima. Yesu anasema mwenye njaa na kiu yake atajazwa.
Amen.
Usipokuwa na kiu ya kutaka kujua siri za ufalme, hutojua.
Kweli.
Utabaki kwenye mapokeo ya dini na madhehebu na wachungaji wa uongo na manabii wa uongo. Siri za ufalme hutozijua. Haleluya.
Amen.
Enda kusoma.
Mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu.
Ndiyo. Unawaje? Tumefanya dhambi. Anayesema anasema tume. Unapotubia dhambi yoyote, si ndio? Ya kwako unasema nimetenda dhambi.
Yes.
Ukishaama juu yako, unatubu kwa ajili ya mume wako, unatubu kwa ajili ya mwanao, unatubu kwa ajili ya kanisa, unatubu kwa ajili ya familia, unatubu kwa ajili ya taifa, unatubu kwa ajili ya viongozi wa nchi. Unasema tumetenda dhambi, tumefanya uovu, tumefanya ukaidi. Unaelezea maovu yale kana kwamba ni wewe umetenda. Yesu alibeba maovu yetu msalabani, lakini hakuwa ametenda. Na sisi kama wafuasi wa Yesu, neno la Mungu nasema iweni na nia ile ile ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Ile nia ya Kristo ya kubeba dhambi za ulimwengu ndiyo nia inapaswa kuwa ndani ya watumishi wa Mungu, kubeba uovu wa dunia, uovu wa familia, uovu wa ndoa, uovu wa Tanzania, uovu wa mataifa. Tuko sawa?
Amen.
Na unaubeba kana kwamba ni wewe umetenda, si ndio? Kwa sababu uko kwenye dunia hiyo ya uovu.
Amen.
Unasema tumetenda. Hata kama hujazini, unatubia uzinzi, unasema tumezini, tumeiba, tumeruhusu uchawi,
Amen.
Amen.
tumekunywa pombe, tumeruhusu vilabu vya pombe, tumeruhusu ushoga, tumekuwa washoga, tumekuwa wamwagaji damu isiyokuwa na hatia. Unasema tumetenda. Sisi na vijana wetu tumetenda dhambi. Unasema tumetenda, unaubeba ule uovu kwamba wewe umetenda. Usiseme wametenda. Ukisema wametenda, maana yake unawashtaki mbele za Bwana. Maana yake wewe hujafanya, unamwambia Mungu hawa ndio wamefanya.
Ndio.
Hiyo sio toba. Toba unabeba wewe.
Amen.
Tumetenda dhambi. Mimi na mume wangu tumefanya uzinzi, kama ni mzinzi.
Ndio.
Mimi na mume wangu tumefanya haya, tumekuwa walevi, si ndio? Tumeiba. Ndio maana ndoa za watu Taabuni, si ndio? Hakuna anayebeba ndoa kiukamilifu.
Kweli.
Badala ya kutubia ndoa kumekuwa na mashtaka mpaka mahakamani, si ndio?
Kweli.
Kumekuwa na maombi kwenye mitaa, serikali za mitaa kutakuta kesi za ndoa. Kwa sababu gani? Wanandoa wamepoteza mwelekeo, hawakujua nafasi zao.
Amen.
Utubu kwa ajili ya mke wako, tubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya mume wako, tubu kwa ajili ya mke wako, tubu kwa ajili ya kanisa, tubu kwa ajili ya wachungaji, tubu kwa ajili ya viongozi wa nchi, tubu kwa ajili ya taifa, tubu kwa ajili ya watu wako, tubu kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili ya ukoo wako, tubu kwa ajili ya dhambi zenu, tubu kwa ajili ya nchi yako. Ndio wajibu wa kanisa. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana ya kuwa nuru ya ulimwengu, nuru inakaa palipo na nuru, inaangazia giza. Kuiangazia giza, unakaa nuruni, unauona uovu, unaumulika. Unaumulika kwa njia ipi? Unaumulika kwa kuwakemea watu dhambi, kukemea dhambi, kuhubiri toba na kuambia watu waache dhambi na kutubu na kuomboleza. Ndiyo njia ya kuangaza.
Amen.
Na matendo yenu kubadilika. Matendo yenu, watakapotazama matendo yenu wamtukuze Baba wa mbinguni na Bwana Yesu Kristo aliye ndani yenu.
Amen.
Leo kanisa linafanana makahaba.
Kweli.
Kanisa linavaa suruali, kanisa wanajichubua, kanisa wanavaa minisketi, kanisa wanajipaka madudu ya ajabu ajabu, kanisa wanavaa mambo ya ajabu. Kanisa na makahaba kimekuwa kitu kimoja. Hakuna barua, hakuna barua hapo. Ninyi ni barua, mnasomekaje? Wanawake mnavaa viminisketi, mnavaa masuruali, mnajichua, mnajipaka, mnavaa sijui mawigi, sijui vitu gani gani, mali za Yezebeli. Mtaingia mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Mbingu ya Bwana wangu Yesu. Hutoingia. Hutoingia, nakwambia. Hutoingia. Kitaka kuingia lazima utubu na ubadilishe mwonekano wako. Kemea uovu ulio kwenye nyumba zenu. Kemea uovu wa watoto wenu. Kemea. Una wajibu kama kanisa wa mambo mane. Sema mambo mane.
Mambo manne.
Sema mambo mane.
Mambo manne.
Jambo la kwanza, wewe mwenyewe kumpenda Yesu na kumuishia milele. Jambo la pili, ukubali kuwa barua na nuru ya ulimwengu na chumvi ya dunia. Tuko sawa? Jambo la tatu, ukubali kukemea dhambi. Kemea dhambi kwenye familia, kemea dhambi kwenye ndoa, kemea dhambi kwenye kazi zako, kemea dhambi uingiako, kemea dhambi utokako, kemea dhambi mitaani, kemea dhambi na kuambia watu watubu. Amina. Jambo la nne ni wewe kubeba uovu wa watu kwa kutubu na kuomboleza. Lazima kama kanisa uwe na mambo mane. Mnanielewa? Mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Kuna njia yoyote inaweza kutuponya isipokuwa kuisikia sauti ya Bwana? Huwezi ruhusu uovu kwenye madhabahu. Huwezi ruhusu uovu kwenye kanisa. Huwezi ruhusu uovu kwenye familia. Huwezi ruhusu uovu kwenye ndoa ukafikiri mtakuwa salama. Mtaangamizwa kwenye mapigo ya Mungu ya siku za mwisho, na kisha mtaenda jehanamu, na parapanda ikilia mtaachwa. Bwana amekupa watoto, unakemea dhambi kwa kiwango gani? Unakemea dhambi malangoni mwako kwa kiwango gani? Wanandoa mnashughulikia uovu kwa kiwango gani? Wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, maaskofu, mnashughulikia dhambi kwa kiwango gani makanisani? Mitaani mnahubiri injili namna gani nyinyi? Injili gani mnahubiri? Leo mnahubiri injili ya panda mbegu, injili ya ufanisi, injili ya aka. Injili chefu chefu kabisa. Injili chefu chefu kabisa. Ni nani aliyofundisha injili fake? Yesu alihubiri injili ya tubuni.
Yes.
Kwa maana ufalme anawafundisha mitume wakatubu akasema nendeni mkaambie watu tubuni kwa maana ufalme umekaribia. Elia Mbatizaji, Yohana Mbatizaji ambaye ni Elia ajaye, Alikuja kwa injili ya toba. Hizo injili mmepata wapi nyinyi wana wa Ibilisi? Hiyo ni injili ya shetani aliyoanzisha kwenye bustani ya Eden. Anamdanganya Hawa. Mmekuwa wadanganyifu kama baba yenu Ibilisi. Wachungaji nisikilizeni. Shetani anamdanganya nani? Hawa. Anampelekea injili feki. Anamwambia eti Mungu amesema matunda ya mti ya bustani msile, si ndio? Anamupatia tamaa ya kumkufuru Mungu na kula matunda nini? Tunda la bustani wa Eden. Amina. Ambalo Bwana alifanyaje? Alikataza. Injili ya tamaa ndio imejaa kwenye mioyo yenu. Injili ya tamaa ya hela. Hiyo ni injili ya Ibilisi na ni ya wana wa jehanamu. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mtu wa injili, mwenye injili ya kuwatamanisha watu majumba, watu magari, watu wake, watu nini, ni injili ya shetani.
Kweli.
Hamsi mnichukie mnipende, nawaambia hiyo kweli, ni injili ya shetani.
Amen.
Injili ya ufalme ni injili ya toba, ya kugeuza watu waiache njia zao mbaya.
Amen. Amen.
Injili ya shetani chefu chefu kabisa. Mnahubiri, mnawatumainisha watu majumba, watu magari, watu pesa, watu scholarship. Scholarship zitapeleka mbinguni, magari yatapeleka mbinguni, majumba yatapeleka mbinguni. Mmesahau ya kwamba Baba alisemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yeye anayo, anajua mnayohitaji nyinyi. Anasema yeye wa mbinguni anajua mnayohitaji, atawapatieni. Tumikia kazi ya ufalme, acheni utumishi wa shetani kwenye madhabahu ya Bwana. Msiponielewa leo, parapanda itakapolia mtanielewa, au siku ukifa utanielewa. Siku utakapokata roho kuondoka duniani utaelewa hiki unachoambiwa sasa,
Yaani utakuwa umechelewa baba.
lakini utakuwa umechelewa. Utaelewa siku ukifa, lakini utakuwa umechelewa. Utaelewa parapanda ikilia, lakini utakuwa umechelewa. Ni heri ukafunguka sasa na ukaelewa sasa. Injili toa sadaka. Toa sadaka. Toa sadaka iliyonona ili ubarikiwe. Si ndio zimejaa?
Injili ya mafanikio baba.
Injili ya mafanikio. Si ndio mnapenda? Endelea kuipenda na ikiwezekana ongeza bidii, lakini ndicho kiwango mtakachoteseka jehanamu. Hizo pesa zenu zitawatokea puani wachungaji mnaonisikiliza, manabii na maaskofu, zitawatokea puani siku ya mwisho. Endeleeni. Kama ni mtumishi mwenye busara, badilisha mwelekeo, tubu, rudi msalabani pa Yesu, amua kuanza upya. Ongoza kundi la Bwana kwenda mbinguni.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Kama hamtaki kunielewa, mkitoka hapa endelea na mapoza yenu. Lakini mnaonielewa, endelea kuchuchumilia ufalme na kuwaongoza watu kwa uzima milele. Na jinsi ya kuponya taifa, kuponya kanisa, kuponya familia ni toba peke yake. Enda kusoma.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuacha maagizo yako na hukumu zako.
Tumetenda dhambi, tumefanya ukaidi, hata kwa kuacha maagizo na hukumu zako. Kanisa, wachungaji, maaskofu, manabii, mmekataa kuisikia sauti ya Bwana. Kuweni na busara kama Danieli basi, kwa kuyagundua makosa na kuyatubia. Na nyinyi mlioko hapa, unapotubu ukubaliane kama Danieli anavyotubu. Tumetenda dhambi, tumeasi, hata kama wewe umetii, lakini unapotubu kwa ajili ya wachungaji na wahudumu wote wa injili na viongozi wote wa dini, sema tumeasi wote, si ndio? Tumekataa mashauri yako, tumetenda dhambi, tumeruhusu maiti Leo hii makanisani, tuko sawa? Makanisa yote, makanisa mengi ni wachache tu, si ndio? Mtu akifa kwa sababu ni askofu, ni mchungaji, ni muumini, ni kiongozi, maiti na wengine zinapelekwa madhabahuni.
Kweli baba.
Kuna ibada za wafu siku hizi kwenye nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mauti imeingia kanisani, alafu anataka uzima.
Alafu anazikwa kwenye eneo la kanisa.
Alafu kanisa ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Na eneo la kanisa, madhabahu, mahali pote pa madhabahu ni nyumba ya nani? Ni mali ya nani? Sio sehemu ya kuzikia wafu. Nani aliyewaloga nyinyi? Mnasoma wapi hayo mambo? Biblia mnazo, si mziache tu. Mtengeneze vitabu vingine viwaongoze. Kwa nini mnalitukanisha jina la Bwana? Anayelitaja jina la Bwana bila sababu na aache uovu. Anasema hao Yesu, hao ni viongozi vipofu. Na ukikubali kuongozwa na kiongozi kipofu wa jinsi hiyo, wote mtadumbukia wapi? Shimoni. Maana yake amjui mnalolifanya. Toka lini? Yesu mwenyewe katika siku za uhai wake alichukua bakora akaingia kwenye nyumba ya Bwana. Wale Wayahudi ambao kwa asili ni wana wa Ibrahimu, si ndio? Akaingia kwenye nyumba ya Bwana akafukuza, si ndio?
Akachapa
Akachapa bakora, akapindua meza za vitu mbalimbali, si ndio? Akasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu imeandikwa itakuwa ni nyumba ya sala, nyinyi mmeifanya kuwa nyumba ya pango wanyang'anyi. Leo mna roho ile ile ndani yenu, wachungaji, maaskofu, mna roho ile ile ndani yenu, zimefanyika kuwa ni nini? Ni nyumba za wanyang'anyi kwa sababu ya pesa. Leo niambie muone uovu mnapotubu kwenye kanisa. Zinafanyika ibada za badala ya kuomboleza kutubu, watu wanaombolezea maiti kanisani. Mko sawa sawa? Mko sawa sawa?
Amhitaji Yesu.
Turehemu Yesu.
Mko sawa sawa?
Turehemu sana.
Badala ya kuomboleza kwa toba kwa sababu ya dhambi, mnaomboleza kwa watu maiti mliopeleka kanisani. Mko sawa sawa?
Watu maarufu.
Yesu atusamehe.
Ni nani kwenye Bible aliyewekwa kwenye hekalu? Aya, Ibrahimu alipeleka hekaluni?
Hapana.
Alijenga madhabahu nyingi, si ndio?
Ni kabisa.
Alipelekwa kwenye madhabahu moja hapo ili Mungu atakabali mwili wake. Isaka, Yakobo, mzee Yakobo, Yeremia, Nehemia, Isaya, Isaka, Yoeli, mitume wote, Yesu mwenyewe alikuwa na wafuasi wengi.
mitume baba. Walio
Alipokufa walimpeleka kaburini, walimpeleka hekaluni. Walimpeleka kaburini, sio? Kwa nini hawakumpeleka kaburini? Mitume walipeleka makaburini. Naomba naulize, hayo mafundisho potofu ya kishetani mmeyapata wapi kwenye nyumba ya Bwana? Mnatafuta vyeo, mnatafuta hela, mnatafuta hela. Lakini kumbukeni neno linalosema fedha ya aibu, si ndio? Kumbukeni hilo neno. Mwapenda fedha nini? Ya aibu. Siku hizi kuna mpaka hela ya ibada za wafu. Unatoa hela, mtu wako aliyekufa siku fulani anafanywa ibada. Haya, endeleeni, lakini itakupata siku ya mwisho. Endeleeni. Kama mtaisikia sauti hii. Angalia nyumba ya Bwana, uovu, waimbaji wa kwaya, vimini sketi, madansi, na siku hizi harambee ziko madhabahuni. Biashara ile Yesu aliyofukuza kanisani leo imerudi kwa nguvu nyingi, si ndio? Mnataka kununua kinanda, kujenga kanisa, mnaita watu, watu wanakula hapo, mnadadisha vitu. Harusi shilingi ngapi? Biashara madhabahuni. Mnadadisha, mnatafuta hela. Wanashindana 200, 10,000, 20,000, 30. Kwa ajili ya Bwana. Bwana yupi? Bwana Shetani, Bwana Yesu. Shilingi kadhaa kwa ajili ya Bwana madhabahuni, eti harambee. Kwenye Biblia zenu iko wapi? Au Biblia yangu haionyeshi? Nionyeshe kwenye Biblia zenu. Hizo harambee mnazofanyia madhabahuni kawaruhusu nani?
Kwenye Biblia mmeruhusiwa na shetani bwana wenu na baba zenu. Itawagharimu msipotubu. Itawagharimu msipotengeneza. Itawagharimu wachungaji, maaskofu, mitume na wote mnaonisikiza. Itawagharimu kuliko nafikiri. Itawagharimu. Itawagharimu siku ya mwisho. Nyumba ya Bwana ni takatifu. Madhabahu ya Bwana ni heshimika sana. Imeheshimika sana. Mmekubali kuongozwa na viongozi wa vipofu. Mkubali kwenda jehanamu. Inahitajika toba juu ya kanisa. Inahitajika toba juu ya wachungaji. Inahitajika toba juu ya taifa.
Mstari wa 5, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, namu hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Ndio.
Mstari wa 6, wala tukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Ndio. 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 Unaona anasema tumetenda dhambi, wafalme wetu, nchi yetu, hatukuwasikiliza watumishi wako manabii. Amina. Ambao kwa jina lako walitabiri, walinena. Tunapotubu, tunatubu kwa ajili ya wote. Amina. Tubu kwa ajili ya wachungaji, tubu kwa ajili ya wainjilisti, wahudumu wote wa injili, tubu kwa ajili ya kanisa, tubu kwa ajili ya familia, tubu kwa ajili ya Tanzania. Amina. Maanisha kabisa. Maanisha kweli kweli. Maanisha kweli kweli. Na kuelezea ule uovu kana kwamba wewe umetenda. Unapotubu kwa ajili ya familia, beba ule uovu kana kwamba ni wa kwako. Tena mstari wa 20.
Mstari wa 20, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Unaona sasa? Unaona toba ilivyo na thamani? Danieli akiwa anatubu mbele za Bwana ili Mungu kumdhibitishia toba yake imekubalika, si ndio? Malaika Gabriel alitumwa kuja kwake. Toba ikikubalika mbingu zinafanyaje? Zinafunguka. Toba ikikubalika Mungu anatuma malaika zake kwa ajili yetu. Amina. Toba ikikubalika Bwana anatuma malaika zake na Roho yake Mtakatifu kutupasha habari ya mambo yatupasayo kufanya. Amina. Ndio maana niliposimama hapa kabla sijaanza kufundisha nikawajilia na usemi wa Bwana ambaye ameuruhusu kwa ajili yenu. Amina. Amina.
Amen.
Ili Bwana aweze kuhudumia. Toba ndio inaweza kufungua mbingu kwa ajili yako. Toba inaweza kuleta majawabu kwa ajili yako. Umeelewa vizuri? Ukijitenga na toba una Mungu. Ndio injili pekee toka mwanzo mpaka sasa. Na ndio injili pekee inaweza kuwasababisha watu watubu na wageuke na wampokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na kuleta usalama wa familia, taifa, ndoa na kanisa na watumishi kwa ujumla. Ni toba pekee. Na iwe ni toba ya kweli ya maombolezo ndiyo inaweza kuleta uponyaji. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Mmeeleka vizuri? Naomba usome mahali ulipo, tunakwenda kwenye toba. Waabudu pale madhabahuni na mavazi yenu ya toba ya maombolezo na bendera zetu za Tanzania, tuabudu kwa dakika chache, tuingie kwa toba.